Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alwahid alqahar. Alaziz aljabbar. Almutakabbir. Ilahu fi samawati wa ilahu fil ardi. La ilaha illa hu العزيز الحكيم. والصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إخوات في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعة، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، فإن الزمان قد استدر كأيهته، وإن زماننا قد دار وصار، وهببا يطلب العلم للصغار والكبر، واتقوا الله واعتبروا بما ترونها وتسمعون. تمر شهور بعد الشهور والأعوام بعد الأعوام ونحن في السباق غافلين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Watukufu ndugu zangu, ama hakika shukurani ni zake Allah, Allah aliye mmoja, Allah mwenye nguvu, Allah mwenye jeuri. Hakuna apasaye kuabudiwa na kuogopewa isipokuwa ni yeye peke yake. Salamu na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu kwa ujumla. Ndugu zangu, nisichukue muda mrefu kupitia yale niliyoyatanguliza katika mukaddima wangu, lakini nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kunirudisha tena, akanipa fursa ya kipekee hii, nimeweza kusimama mbele yenu na zaidi ya miaka 10. Huu msikiti si mgeni, mimi ni mwenyeji sana, lakini na miaka 10 sijakanyaga msikiti huu. Allah leo ndo kanileta. Na mabwana, mimi sijaja kufanya kazi ya dawa, mimi sio shekhe, mimi kazi yangu ni dereva wa maroli. Nimekuja kikazi, wala sijaja kwa shida ya dini. Labda nimekuja nimekwama na shida, watu wanisaidie, au ninauza dawa au CD. Sijaja kwenye kazi hiyo. Mimi professional yangu ni driver wa maroli, nimekuja kikazi. Lakini kwa kuwa ummati Muhammad tumeachiwa dhamana ya dini hii, iko mabegani kwetu, popote tuwapo lazima tuhakikishe dini inakwenda mbele. Hili ndilo ambalo linanifanya mimi dereva nikasimama kuongea na nyinyi, na ni jambo la kustajabisha sana. Labda niseme kitu kimoja, anayeinuka asiniombe ruhusa, na wote mnaotakiwa kuondoka ondokeni, wanaobakia wabaki. Huwa sifanyi kazi ya kipuzi mimi. Nawapa fursa wale wanaotakiwa waondoke waondoke, ili wale wanaobaki kwa ajili ya kustafidi. Huyu dereva amekosa nini? Wenzie saizi wana pesa, wanakula kuku, yeye anakuja huku ana jambo gani? Wakae watulie. Na nahitaji zaidi akili zenu. Na kuhitaji ni nini? Akili. Sihitaji miili yenu, kwa sababu akili ndiyo mwanadamu, akili ndiyo mtu. Akikutulizia mtu akili, basi anakuwa amekupa thamani sana.
Na ndio kitu pekee alichokiumba Allah katika mwili wa mwanadamu kilichokamilika ni akili tu. Katika kitabu Duratun Nasihin tunaambiwa Allah aliumba akili na nafsi. Akili akaiuliza Allah, wewe ni nani? Akili ikasema mimi ni akili. Akaiuliza, je, mimi ni nani? Akili ikasema wewe ni Allah, Mola wangu. Na nafsi alipoiuliza ililazimika ipate adhabu, sio ambako nakokwenda, bali nasema nataka akili, kwa sababu akili, wanasema watu wa psychology, a single and the most powerful asset we have is our mind. Kitu kimoja chenye nguvu na ndio rasilimali alionayo mwanadamu anayoringia duniani. Ubora na utukufu wa mwanadamu umetokana na nini? If well trained, akili yenyewe ikiwa ina elimu bora. Akiwa mwanadamu kapewa elimu nini? Kuna elimu ya uongo na elimu bora. Mwanadamu akibahatika akapata elimu bora, huyu mwanadamu anasimama kwenye nafasi yake. Lakini kuna watu wapo duniani leo wengi mno wamebahatika kupewa elimu ya uongo. Samahani, nitatumia methali moja, mfano mmoja wa mtu asiyekuwa Muislamu. Alikuwa Myahudi huyo, anaitwa George Bernard Shaw. Anasema, be aware with false knowledge, it's more dangerous than ignorant. Kuwa makini na elimu ya uongo. Elimu ya uongo ni kitu hatari sana, afadhali ya ujinga. Kule kwetu Tanzania wamepewa elimu ya uongo wa maulidi. Basi maulidi ina nguvu kuliko ibada zote Tanzania. Hitma ina nguvu. Elimu ya uongo ni very dangerous. Yuko mtu mmoja katika mambo ya scientifically, mnanipata vizuri eh? Yuko mtu mmoja katika mambo ya sayansi anaitwa Albert Einstein. Kakakaa vizuri, vitu vinavyokuja hapa ukae vizuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Albert Einstein. Huyu Albert Einstein ndiye aliyegundua namna ya kutengeneza bomu linaitwa atomic bomb au nuclear bomu, ambalo tunategemea kwa ushahidi wa Injili, ushahidi wa Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad, ndiyo bomu litakalotumika katika hii vita kuu ya tatu ya dunia ambayo inaendelea hivi sasa pale Ukraine. Bomu hili la nyuklia ndilo bomu lililowakilishwa na Allah katika Qur'ani sura ya 44 Ad-Dukhani, surati Ad-Dukhani, sura itakayo sura ya moshi, kwa sababu nyuklia inapopigwa imetumika mara mbili tu katika vita ya pili ya dunia. Marekani aliamrisha nyuklia ipigwe katika nchi ya Nagasaki na Hiroshima, hiyo Japan. Wakati ule teknolojia ilikuwa ndogo, yale mabomu yalitupiwa, uzito wake yalikuwa ni tani 4 na urefu wake ulikuwa mita 3.5. Maafa yake ndio hayo mnayoyasikia leo, bado watu wanazaliwa vilema. Lakini leo kwenye vita vinavyoendelea, Umoja wa Nchi za Ulaya, Marekani na washirika wake wako upande mmoja na Mrusi yuko upande wa pili. Tunaambiwa Mrusi, Korea Kaskazini pamoja na Mchina wametengeneza mabomu. Nimesema mwanzo yale yaliyotumika katika vita vya tatu vya dunia yalikuwa na uzito gani? Tani ngapi? Saa hizi yametengenezwa mabomu China, Russia na Korea Kaskazini yenye uzito wa tani 800,000. Bomu hili, mabomu ambayo kwa mahesabu ya watu wa nyuklia wanasema yanatosha 100 tu, ambayo yako zaidi ya 100 wanayo.
Yakipigwa 100 dunia nzima itakuwa imekwisha. Lakini wanasema moshi peke yake wa viwango vya nyuklia vilivyotengenezwa vinu vile, ikipigwa ile nyuklia, ule moshi wake utatanda angani. Utatanda angani. Wameukisia kwa uzito wake itakuwa ni tani milioni 150 zitakuwa angani. Jua litapotea kaskazini mwa dunia na katikati Middle East watapoteza dua kwa jua kwa asilimia 40, 75, na nchi za Afrika kidogo. Middle East watapoteza jua kwa asilimia 45, na sisi huku kidogo Afrika ndio tutakuwa tunapata jua. Baada ya vita hii inayokuja ya tatu ya dunia, Mtume wetu Muhammad amesajili vita hii kwa jina la Malhama. Someni Third World War au World War 3 au Nuclear War, vita vya nyuklia ni lazima vije, viko kwenye maandishi kuanzia Taurati, Zaburi, Injili, Qur'ani na Mtume amefundisha, ndio hivi vinakuja. Hasa hayo mabomu yakipigwa, yatakapopigwa ule moshi utakao kaa angani peke yake utakaa miaka 7, watu hawalimi chini wala hawavuni. Hii ndio inaitwa Malhama. Allah akaiwakilisha kwa jina la katika Qur'ani akaita ad-Dukhani, na katika hadith ya Mtume Muhammad, Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, kitabu kinaitwa Sahihi Muslim, kitabu lifitan wa ashirati saa. Mtume anasema katika alamati al-kubra, katika alama kubwa za kiyama, ashara 10, ya kwanza ameanza kutaja alama kubwa ad-dukhani, wadabatan fil ardhi, wajuja wa majuja na zinginezo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kimsingi bahati mbaya Waislamu leo hawataki kujisomea, ila nilichokuwa ninasema huyu Albert Einstein alipewa elimu ya uongo, elimu ambayo haina manufaa na watu. Yuko mtu mmoja anaitwa Nikola Tesla. Ukibahatika ukipata, nazungumzia akili iliyopewa akili bora, akili iliyopewa elimu, akili iliyopewa elimu hiyo ndio bora kuliko akili iliyopewa elimu ya uongo. Wasomi wote leo wa dunia tunao watu wana certificates, madiploma, madegree, PhD, vyeo vingi wamepewa, lakini wamesoma hawa hao waliosoma, lakini leo wanapigia debe wanaume kwa wanaume waoane duniani. Ni wasomi kweli hawa? Mnanielewa? Dunia leo ukipiga vita ushoga, ushoga umepewa kipaumbele. Taasisi mbalimbali duniani zinatetea watu wanaume kwa wanaume waoane, na hao wanaosema hayo ni wasomi. Hii ni elimu sahihi hiyo kweli? Lakini ndio wenye PhD hao. Dunia nzima watu wamesoma, lakini leo wanadanganya. Pesa inayoendelea kutumika duniani ni pesa ya karatasi, na mimi na wewe tunaitumia. Unaambiwa hii ni pesa, hii ni pesa hii. Wamekwenda wamechukua miti, wametengeneza karatasi, wakapaka rangi, halafu wanakuja wewe wanakupa karatasi, wewe unawapa shamba, wanachukua mali, wewe wanakupa karatasi. Dunia imebadilishwa kutumia fedha badala ya kutumia fedha halali ile yenye madini ya dhahabu. Leo wametengeneza karatasi, na dunia nzima wanatumia karatasi, wanahesabu ni pesa, wanadanganya watu na kuibia watu. Wao kule Marekani wanatengeneza ndio wenye viwanda, wanatengeneza wanatuletea sisi. Kwa hiyo wao kazi yao kututengenezea, wanatupa makaratasi, wanachukua mali. Wanatutengenezea makaratasi, wanatupa, wao wanachukua mali. Unafikiri watakuwa matajiri wadogo hao? Uongo unaendelea. Aliyetutengeneza karatasi akatengeneza ni pesa. Anaonekana ni msomi na ni mtaalamu, lakini kwa munasaba wa Qur'ani huyu sio msomi, ana elimu ya uongo huyu. Sijui mnanipata vizuri hapo? Kwa hiyo mtu aliyepewa elimu, if well trained, akili ya mwanadamu ndiyo mtu. Ukimpa mtu wa akili, yuko mtu mmoja Tanzania anaitwa Shaban Robert, anasema ukitaka kumtawala mtu tawala nini? Akili yake, usitawale mwili. Na ndio maana hata Qur'ani hakuwa na Mwenyezi Mungu haulizi kiungo chochote juu ya ujumbe wake, anaiuliza akili. Afala taqilun, afala tadhakkarun, afala yatadabbaruna alquran. Anaiuliza nini?
Afala tatafakkarun, je, hamtafakari? Maswali ya Mungu juu ya kwa nini hamfuati alivyoelekeza, anaiuliza nini? Anaiuliza nini mzee? Kwa hiyo mtu ambaye yuko hapa ndani anafikiria jala nyumbani kwake, watoto hawajanunulia dagaa, sijui unga hajapata, huyu atakuwa ananisumbua bure, bora aondoke. Nataka akili. Watu wa psychology wanasema the highest. Bahati mbaya mabwana anaongea Kiingereza, nyie najua mnafahamu zaidi Kifaransa, au sio? Mtanivumilia, lakini watu wa psychology, elimu za akili, wanasema the highest and the most important part of the body, kiungo kilicho juu na ni muhimu kuliko viungo vyote katika mwili wa mwanadamu. Kiungo kilicho juu na muhimu kuliko viungo vyote katika mwili wa the highest and the most important part of the body that is a center of control, ndio kiungo kinachoendesha mwili mzima, and the key for all other parts, na ndio ufunguo wa kuruhusu viungo vingine vyote vifanye kazi. Responsible for voluntary and involuntary body activities is the brain. Vile viungo, yani ukitaka kutenda lolote au usitende, kinachoamrisha ufanye au usifanye ni nini? Akili kitu kikubwa sana, na bahati mbaya hivi sasa mwanadamu hana akili. Saizi wanadamu hawana nini? Wewe twende tu utanielewa, japokuwa alikuwa somo langu nimegusa hapa ili kuwaweka watu sawa. Akili ni ule uwezo wa kutambua kizuri ni kipi na kibaya ni, hiyo ndio maana ya neno nini. Kwa hiyo watu wakisoma, wamesoma elimu za dini, mavitabu, wametaharaji sehemu mbalimbali, lakini bado hawatambui kizuri ni kipi na kibaya ni kipi. Hawa hawana nini? Na kwa kupungua akili kwa wanadamu leo, ndio maana Mungu anazidi kupotea kwenye thamani za watu, na nyumba za ibada kupungukiwa na ibada, na matendo kuendelea kuwa mengi mabaya, kwa sababu akili za watu zinazidi kuwa low thinking capacity, uwezo wa kufikiria, akili. Iko hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume anasema inna min ashrati saa an yarfaa alilmu wa yadhhara jahlu. Katika alama ya kiyama elimu itaondoka na ujinga ndio utakaoenea. Watushriba alkhamru, na pombe itakuwa ndio kinywaji kikubwa katika watu. Wayafshua zina, na zina itatapakaa. Watadhahaba rijalu, wanaume watapungua, tabqa nisa, watabaki wanawake. Hata yakuna 50 mra'atin tuqayyimun birajulin wahid, mpaka watafikia hatua wanawake 50 watakuwa wanatamani wasimamiwe waolewe na mwanaume mmoja. Wanaume watapungua. Watapunguaje wanaume? Watakufa, lakini wanaume watapungua wengi kupitia mambo ya kiteknolojia, mambo ya sayansi, mambo ya biolojia, watakuwa wataharibiwa. Nitatoa mfano mmoja ulio hai. Research imefanyika nchi ya Kenya, Lamu, Mombasa, Tanzania ilikuwa ni Tanga pamoja na Zanzibar. Wamefanya research kitu kimoja. Wameona maeneo yale wale wanaume wanaojifanya wanawake, wanaume wanaoingiliwa na wanaume wenzao, maeneo yale wanaongezeka sana. Research ikaenda kufanyika hivi, hawa wanaume kwa nini kinawafanya hawa watu waone ni ufahari kuolewa na wanaume wenzao? Ikagundulika nchi ya Italy. Italy inakuja kufanya utalii pale Tanzania. Kumbe wale watalii wakija, wao wanapenda kuingilia wanaume kinyume cha maumbile. Kwa hivyo ili kuwafanya watu waweze kuwatumia kuwaingilia kinyume cha maumbile, walileta pipi nyingi sana, zikawa nauzwa kama hivi kwenye maduka haya. Watu wanakununua pipi, wanakuona kama ni pipi tu. Kumbe ile pipi kibiolojia inakwenda kustimulate, kuamsha wadudu fulani ambao wanakaa kwenye utumbo mkubwa nyuma ya utupu wako.
Kwenye utupu wa nyuma, ndani ya utumbo mkubwa wana stimulate wadudu ambao ni kama fungus, wanakuna utumbo. Wewe unakuwa unasikia unawashwa, unataka kujikuna, ukiingiza kidole usikii. Hatima yake hisia unapelekea kumtafuta mwanaume ili akuingizia dhakari ya kukune. Hatimaye ukishaanza kukunwa, ukiwekewa mara moja tu, ukimwagiwa spams, ukimwagiwa mara hii, only one kick. Nisikilizeni vizuri. Ishi kwanza, dini ya Uislamu haitaki watu wajinga. Hii ni dini ya wasomi, na ndio maana hata Mtume Muhammad aliambiwa kitu, faradhi ya kwanza aliambiwa kusoma, na hakuna pepo ya wajinga. Pepo yote iko kwa ajili ya watu wasomi, na ndio amri ya kwanza Muislamu anatakiwa afanyeje kwenye spams. Somo langu sio hili jamani, nazungumzia akili ili unielewe vizuri. Leo watu hawana nini? Akili ni ule uwezo wa kutambua zuri. Nyinyi wenyewe mnaiona dunia inavyo advance, watu namna gani leo wanaweza ukawaona wanajaa na kujaa kwenye makumbi ya mipira, wanavyoacha kazi zao za thamani, wanavyoacha kufanya ibada, wanajaa kwenye mipira, mipira inayochezwa Ulaya, wala hafaidiki kwa chochote mtu huyu, lakini yuko tayari kuua, anapoteza, anaingia na hasara kwa sababu ya mpira. Hiyo ni thinking capacity ya akili iko chini. Mtu mwenye akili hawezi kupoteza mambo kwa kitu cha kipumbavu cha mbali. Mpira unakusaidia nini wewe? Leo mnasemaje kwenye mipira jamani? Watu wanalala, makelele hamyaoni? Hamuoni mabalaa kwa sababu ya mpira? Huu mpira mpaka umpata thamani ni kwa sababu ya uwezo wa akili kushuka. Watu akili zao wameshindwa kufikiria mambo, uwezo wa akili wa kufikiria mambo ya faida umekuwa low. Kwa hivyo wanapenda entertainment, michezo. Ndio maana mpira una thamani, miziki ina thamani, na mambo ya kipumbavu yana thamani, kwa sababu ya akili za watu duniani kushuka. Na Qur'ani inahitaji watu wenye nini? Nilikuwa natolea mfano mmoja, wacha niumalize. Wanaume watapungua, wengine watapunguzwa kibiolojia, wanapunguzwa kwa kufanywa kuwa wanawake kimambo ya sayansi. Watu wanalishwa vyakula au vinywaji vinavyowafanya kupenda kuingiliwa. Kwa hivyo automatically mwanaume yeyote akiingiliwa na mwanaume mwenzie, mnanisikia vizuri? Akimwagiwa mbegu, zile mbegu zina vitu vitano ndani yake. Moja ya kitu kilichomo ni asidi. Hii asidi inaitwa slow poison. Asidi kumfanya mwanamke hata kama umemuoa wewe na miaka 50 ukamuoa na miaka 15, hata ukija kufika miaka 80 bado anakuogopa na anakushindwa kukudhuru kwa nguvu, kwa sababu kila siku unapomuingilia yale manii yanamvunja vunja. Kwa hiyo kila siku utamuona yeye yuko legelege, anazeeka, hana ujanja, hana nguvu. Hiyo inaitwa slow poison. Kama wangeachwa wangeweza kututawala sisi, wangekuja juu. Kwa hiyo Allah akawawekea sumu ili wafanye kila siku wawe wiki, yani wawe ni queen, wanahitaji msaada kwa mwanaume. Hata kama kazeeka anahitaji msaada. Hata kama mtoto, unaweza kumkuta mama yuko na mtoto wake mdogo, likitokea tatizo atamsukumia yule mtoto, yeye anakaa wapi? Sasa kwa athari ya ile asidi ndio mwanaume yeyote yule naye akiingiliwa na mwanaume mwenzie, akiingiliwa mara moja, mara mbili, mara tatu, hata kama alikuwa bouncer kule wanaita six pack, kifua kikubwa, anapiga chuma, lakini hatamaki utaanza kumuona naye mwanaume alikuwa wa maana, utamwona naye anatembea kama mwanamke na sauti kama ya kike. Ni kwa sababu ya ile asidi anayomwagiwa na wanaume wenzie. Akili itapungua. Akili shekhe ni kitu muhimu sana, kama nilivyosema. Kule kushuka kwa akili ndio maana shetani anapata thamani ya kuitawala dunia. Nimesema Qur'ani inahitaji watu wa nini? Hebu tuende na aya moja. Niichukue hii aya kama somo, kipimo cha kufikiria na akili. Darasa langu nitalipeleka hapa. Mimi bahati moja mbaya sipangagi mada siku hizi. Mimi sipangi mada. Mimi nikifika na angalia tu watu walivyo na nazungumza nao kulingana walivyo. Ulishamuona mtu kwanza, kabla sijaenda kwenye hiyo aya, ulishamuona mtu kwenye mpira kasinzia?
Hujiulizi kwa nini msikitini anasinzia na kwenye mpira halali? Brother, hujiulizi? Kule Korea Kaskazini, yule rais wa Korea Kaskazini anaitwa nani? Eh? Anaitwa nani yule Korea Kaskazini? Alikuwa anahutubia ndugu yake katika mawaziri. Kuna ndugu yake ni waziri, akawa anasinzia. Basi yeye hukumu yake yule bwana alitoa pisto akampiga shaba pale pale. Wa! Akafuta pisto yake akaambia, habithi huyu, pelekeni mkazike. Mimi naongea analala huyu. Leo watu anaongea Allah jala jalalu, wanalala misikitini. Qur'an nasema fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ikisoma Qur'ani kaeni kimya muisikilize, kaeni kimya ili mpate kurehemiwa. Hakusema Allah kaeni kimya mlale. Wale kule wamelala usingizini. Hebu amsheni watoke nje hapo. Amka mzee, toka nje kapumzike kule. Kwa sababu gani? Na kuamsha. Ukilala msikitini ina maana umedharau maneno ya Mungu. Badala ya kupata thawabu unapata laana, kwa sababu umedharau maneno ya nani? Huyo aliyolala pale kwenye mpira huyo anashabikia na watu wakiwa mbele yake anawapiga mabuti huyo. Ukimwona mtu analala msikitini, mwamshe, mwambie atoke nje, kwa sababu badala ya kupata rehema anapata laana. Mtu anayelala wakati Qur'ani inasomwa, maneno ya Mtume Muhammadi, huyu analaaniwa. Tuangalie akili inavyofanya kazi. Twende katika Suratul Ankabut. Sura gani? Suratul Ankabut ni sura ya ngapi ndugu zangu? Mabwana Yesu, Suratul Ankabut ni sura ya ngapi? Hebu tuendeni wote, tunaenda kiakili. Nimeshasema ukiona unasikia haujisikii vizuri, wewe toka tu. Yaani mimi sihitaji mtu, mimi naongea na watu wenye nini? Kwa sababu hata peponi wanakwenda watu wenye. Ni sura 29. Tuangalie haya nambari 41, 42 na 43 ili tuanze kuzipima akili zetu zinafanya kazi. Qur'ani inasema, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliyaa kamathali al-ankabuti ittakhadhat baytan wa inna awhana al-buyuti labaytu al-ankabuti law kanu ya'lamun inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay'in wa huwa al-azizi al-ghafur. Aya 43 Allah anasema wa tilka al-amthalu, na huu ni mfano, nadhribuha linnasi, tunaowapigia watu, wama yaqiluha illa alalimun. Mifano inayotolewa katika Qur'ani, Allah anayotoa mifano, Allah anasema mifano hii hawawezi kuijua isipokuwa wale waliosalimika akili zao. Watu gani ambao wamesalimika akili zao? Watu waliosalimika nini? Ni wale ambao hawana mapenzi kwenye mioyo yao zaidi ya kumpenda Allah. Mwanzo wa kusalimika akili yako ni lazima uwe na mapenzi moyoni zaidi, awe ni Allah kuliko kitu kingine. Maana mapenzi huwa yanazuia akili isifanye kazi. Unajua hivyo? Sheikh, unajua? Au unaitikia tu? Mapenzi. Hivi unamwona mtu anaweza katizama mpira, anaambiwa, anasikia adhana na anasikia ikama na imamu Allahu Akbar, lakini hatoki kwenye mpira. Hivi wakati huo anatizama mpira, anataka ajue tu timu fulani inashinda, na anajua pamekimiwa na imamu anaanza kusalisha. Huyu mtu mtizame hapo katika hatua hiyo, ni kipi kilichomtawala mpaka akili yake isifanye kazi? Ni nini? Mapenzi. Ndio maana msomaji mmoja anasema ataasili ilaha wa anta tudhhiru hubbahu. Hivi wewe unamuasi Mola wako, unafanya madhambi, alafu unasema unampenda wakati unafanya madhambi. Hadha muhalun bilqiyasi badi'u. Hilo ni jambo lililo mbali na watu wenye akili.
Lau kana hubbuka sadiqan, kama wewe kweli unampenda Mola wako, la ta'ata'u, utamtii. Kwa sababu gani? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa hakika anayependa kwa yule anayempenda huwa anafanyaje? Anamtii. Kwa hiyo mtu anayempenda mpira hampendi, lazima atii mpira, sababu anaupenda mpira. Ndio maana ikama itampita, swala itampita. Anayependa mziki kwa sababu anatii mpira, anapenda mpira kuliko nani? Akili iliyosalimika. Kwanza, ukitaka akili yako isalimike, ondoa mapenzi ya vitu vyote dunia, katika dunia, umweke nani? Ndio mwanzo wa kusalimika akili yako. Akili iliyosalimika ni ile akili isiyotumia kilevi. Ulevi umekuwa haramu ni kwa sababu unakwenda kudistabu nini? Kwa sababu heshima ya mtu na thamani yake ni nini? Kwa hiyo akili ikiwa disturbance, na ndio maana kisheria ya Kiislamu mtoto mdogo ambaye sio mukallaf, ambaye hajakomaa akili yake, haandikiwi dhambi wala nini, au nani, au kichaa, mwenda wazimu na yeye haandikiwi nini, kwa sababu akili yake haifanyi. Na ndio maana ulevi ukawa ni mama wa maasi, kwa sababu unakwenda kugusa akili. Kwa hiyo Qur'ani inasema hivi kuhusu akili. Faza, unanisikia eh? Au nakupeleka mbali sana? Tumecheza na akili tu hapa. Hivi sasa hatuna akili sisi. Hatuna akili kweli, ndio maana unaiona dunia nzima. Napenda kutoa mifano mingi na sisahau pale ninapozungumza. Ndio maana dunia nzima, bwana, sasa saa ngapi? Saa 10 na dakika 8, si ndio eh? Sasa hii iliyopo hapo ni 10 au ni 4 hiyo? Kwa nini unatuambia 10? Sio yeye. Dunia nzima tumetengenezwa kukubaliana na uongo na kukataa nini? Na hicho ndio kipimo cha mtu asiyekuwa na akili. Mtu asiyekuwa na akili anaikataa kweli, anakubali uongo. Eh? Sijakutegea Sheikh. Sio wewe, mimi, hata Sheikh akisalisha hapa, jamani wakati wa kufuturu saizi anaweza kusema saa 1 kasoro au saa 1 dakika 5, ikitizame saa yake. Anaposema saa 1 iko 13. Ni kweli? Sio wewe. Dini zote, mashehe, wahadhiri, viongozi wa dini na wanaendeshwa na saa ya Freemason duniani. Uongo kweli? Na akili zimekubali kwamba ni sawa. Sio hii, nimetoa mfano tu Sheikh. Akili iliyosalimika isiyohusika kilevi kisingie kichwani. Imekuwa ulevi ni mama wa maasi, kwa sababu inaenda kuharibu engine, inaenda kuharibu ile motare ya mwanadamu. Si leo nikupeni historia fupi kidogo ili niingie kwenye hii aya. Aya nyingine unaweza ukazisoma ukasema sana watu wasikuelewe. Kuna familia moja ya Freemason inaitwa Rockefeller. Hii darasa tukupeni kidogo tu afu niendelee na somo langu. Hawa Rockefeller mwenyewe alipokuwa anaangalia familia yao namna gani, kina Rockefeller ndio wale kina Malkia Elizabeth wale, walipokuwa wanaangalia namna gani wa watawale watu, waligundua mwanadamu akiwa na akili huru hajaharibiwa, huwezi kumtawala, kwa sababu anajua hili zuri, hili baya. Kwa hiyo ikaonekana hakuna jinsi isipokuwa ni kutafuta mbinu ya kuiharibu akili. Alikufa yule mzee mwenyewe wa kwanza, lakini yuko mtu mmoja leo yuko hai, yuko Marekani, anaitwa Henry Kissinger, familia ya Rockefeller. Mwaka 1961 yeye Rockefeller yule akasema, ukitaka kuwatawala watu, akasema if you want to control people, control food supply. Kama unataka kuwatawala watu, watengenezee chakula, wale chakula ambacho unajua kina chemical ya kuua uwezo wao wa akili. Kila unachowaambia wawe wanakusikiliza, wawe samiina wa atana. Hawawezi kuwa hivi hivi mpaka uwalishe chemical. Kwa hiyo kuna madawa yakatengenezwa ambayo tunamwagilizia kwenye madawa, kwenye mashamba yetu, tunamwagilizia kwa ajili ya kupata matunda, mboga mboga, na hizi juisi na vinywaji vyote vya chemical vinakwenda kuua nini? Ndio maana leo Akiambiwa mtu tumia kondomu, hata uulizi kondomu imetengenezwa na nini, ina madhara gani, yeye atafanyaje? Atavaa. Tumia uzazi wa mpango. Hivi leo unaona kila kinachokuja wanadamu wanakichukua, hawakikatai. Ni kwa sababu ya wakupigwa vita nini? Twende kwenye aya. Tunasema tuko kwenye sura gani? Tuko katika sura Al-Ankabut. Nataka ndio iwe darasa letu leo kidogo tu, ili kuangalia uwezo wa akili inavyofanya kazi. Allah anasema mathalul ladhina takhadhu min duni llahi awliya, mfano wa watu ambao wamemfanya kiongozi wao katika maisha asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Mathalul ladhina takhadhu min duni llahi awliya, mfano wa watu ambao wamechukua muongozo katika maisha yao ya dunia usiokuwa muongozo wa nani? Wanaishi, wanaongozwa sio kwa muongozo wa walii. Iko tafsiri kule kwetu ile ya Abdursaleh Farsi, ile tafsiri inapoteza sana watu ufahamu, kwa sababu ameandikwa walii pale rafiki. Aha. Yani Qur'ani imepindishwa kidogo, kwa sababu ukisema walii kiongozi, ziko aya zitakuja kupambana nazo. Kwa maana Mungu anaposema la tattakhidhu alyahudu wan nasara awliya, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa viongozi wenu, ikaonekana ikienda kutafsiri kule mbele italeta matatizo, ikapindishwa wali ni rafiki badala ya nani? Badala ya wali ni nani? Sikiliza Qur'an inasema Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni kiongozi kwa wale waliomwamini, anawaongoza. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nar, anawaongoza kuwatoa kizani. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur, anawaondoa katika kiza anawapeleka kwenye mwanga. Mungu anawaongoza waliomwamini, anawatoa kizani, yani kwenye mabaya, anawapeleka kwenye nuru, yani kwenye mema. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, auliyauhum taghuti, kiongozi wao ni nani? Yukhrijuhum minan nuri. Sheitani kazi yake ni kuwatoa watu katika mambo mazuri na kuwapeleka kwenye mambo. Kwa hiyo wali ni nani? Wali ni kiongozi, sio rafiki. Hivi kwenye harusi ukisikia kuna wali, wali wa harusi yuko wapi? Wali ina maana kwenye harusi yule wali ni rafiki? Si nyie mmeoa jamani? Wali maana yake nini wa harusi? Kiongozi. Sasa sikilize aya kwenye tafsiri sahihi. Allah anasema mathalu alladhina takhadhu min duni llahi awliyaa, mfano wa watu walioamua kuchukua muongozo wa maisha yao, wanaongozwa na asiyekuwa nani? Kamathali la ankabuti, hawa watakuwa wanafanana maisha yao na maisha ya buibui jike. Twende tu Sheikh, tulia taratibu, na ili tuelewane vizuri, sisi tunaongozwa na Mwenyezi Mungu au tunaongozwa na mzungu kwenye maisha yetu? Mnisikilize jamani, au nikate darasa hapa? Allah anatuambia wale wanaoongozwa na asiyokuwa yeye wanafanana na maisha ya buibui. Tunataka tuiangalie hayo maisha ya buibui kule mbele. Kabla hatujafika kule, tunaulizana sisi hapa Waislamu tuliopo au dunia nzima, tunaongozwa na Mungu au tunaongozwa na mzungu? Mbona unapata kigugumizi? Serikali ni ya Mungu ulionayo? Hakuna serikali hata Kiislamu moja duniani. Hapa ni pagumu kupaelewesha. Siku moja, nisikilize vizuri. Siku moja kutoka kwenye aya yetu tusitoke. Siku moja rafiki yangu mmoja anaitwa George. George alikwenda kwa rais wa Freemason Tanzania. Kule Tanzania kuna uongozi kamili wa Freemason. Sijui huko Burundi. Huku hamna? Hamjui? Fuatilieni. Sasa kuna ofisi na rais Wa Freemason Tanzania, wakati huo akiitwa McDonald. Nisikilizeni vizuri. Yule bwana akatumwa na mama yake mzazi George aende akamuulize yule rais wa Freemason masharti ya kujiunga Freemason. Na alitumwa na mama yake kwa sababu mdogo wake na George alikuwa anamwambia mama yake, mimi naupenda Freemason, nataka kujiunga na nini. Sasa mama mtu akaona isije tukawa kafara, si tukauawa, ngoja nimtume kaka mtu akaulize masharti ya kujiunga. Yule bwana siku hiyo akaondoka akaenda kwa rais wa Freemason Tanzania, wakati huo anaitwa McDonald. Alipofika akamwambia, bwana mkubwa, mimi nimekuja, mimi naitwa George. Ndio bwana, mimi ninataka kujiunga na Freemason, masharti yake ni yapi? Yule bwana akajibiwa, George na McDonald akajibiwa, huna haja ya kujiunga kwa sababu wewe ni Freemason hapo ulipo, na saizi masharti, hakuna masharti ya kujiunga Freemason, kwa sababu tumefanikiwa Freemason kuwafanya wanadamu kwa asilimia 95 wote wamekuwa wafuasi wetu hivi sasa. Yule bwana akashtuka, akasema usishtuke, ulikuwa ujijui tu, ila nitakubariki leo ujitambue wewe ni nani. Akamwaliza kwa nini? Sikilizeni vizuri, kwa nini? McDonald akamwambia, unajua maana ya Freemason? Yule bwana akasema sijui. Akasema maana ya Freemason ni wajenzi huru, si wajenzi wa nyumba na magari, ni wajenzi wa lifestyle, mfumo wa maisha ya watu. Kwa hiyo sisi mfumo wa maisha yetu tuliopendelea ni ule usiokuwa na masharti, uko huru, mwanadamu aishi kwa uhuru, afanye kila anachokitaka. Kwa mfumo huu ndio mfumo wetu sisi. Tumebahatika kuweka serikali za dunia nzima hizo, ukisikia secular states, serikali zote za dunia ni za kwetu sisi Freemason. Ndio maana Mungu hana nafasi kwenye hizo serikali. Unasikia bwana? Akaulizwa George, wewe uko chini ya serikali gani? Tanzania. Sasa hii ni serikali ya dini hiyo? Hizo serikali zetu si Freemason, ndio inaitwa secular state, zinatengeneza sheria kwa matakwa zinavyotaka, za kwetu hizo. Akaulizwa, elimu uliosoma wewe na inayokuendeshea maisha ni elimu ya dini ndio unafanyia kazi au elimu ya sekula ya kizungu? Akasema elimu ya kizungu. Akasema hiyo ni elimu yetu sisi tumefanya. Hakuna mtu akisoma dini atakavyosoma hawezi kuishi kwa amani na hawezi kupata kazi mpaka asome elimu yetu ya kizungu, ndio inaendesha maisha. Uchumi wa kwetu sisi, utamaduni wa kwetu sisi, hukumu zote za dunia nzima ni za kwetu sisi. Mungu hana nafasi kwenye maisha ya wanadamu leo, labda kwa 5% tu. Na wewe katika haya umo, uongo kweli? Yule bwana akasema kweli. Akamwambia basi wewe ni wa kwetu, ulikuwa ujitambui tu, ila nakubariki leo, nenda uone unajitambua wewe ni Freemason. Unasikia majibu aliyoambiwa yale kule? Huyu ni George, alikuwa anaambiwa na nani? Na McDonald. Narudi mimi wakati anaambiwa, mimi nikawa najiwazia mimi, je, aliyokuwa naulizwa maswali na mimi ukweli ukoje? Mimi ninakwepa yale, nikajikuta na mimi niko kama yule mwenzangu. Kwa hiyo kumbe na mimi ni Freemason bila ya kufanyaje? Kwa sababu niko kwenye system, maisha yote ninayoishi, utaratibu wa maisha yote, Mungu hana nafasi popote nikienda duniani. Mungu hana nafasi, vitabu vya Mungu havina kazi saizi duniani, ila maelekezo ya watu na watawala wa dunia ndio wanaitawala dunia. Kwa hiyo maisha tunayoongozwa nayo, kusoma, kula, sijui vitu vyote vinaendeshwa na watu walivyopanga, sio nani. Nimeeleweka mpaka hapo? Ndio maana Allah anasema mathalu ladhina takhadhu min duni lahi awliyaa, wale ambao wameamua waongozwe maisha yao na asiyekuwa nani, yani Qur'ani isiwaendeshe maisha yao. Kamathali lankabuti, hawa wanafanana na maisha ya buibui jike. Twendeni mpate raha. Buibui jike ndio ameletwa na Mungu hapa. Buibui dume Kiarabu anaitwa ankabun. Kuna nun sikne te marubutwa hii inamwakilisha nani? Sasa watu ambao wanaishi kwa kutokufuata Qur'ani wana maisha yao yanafanana na buibui. Lakini buibui mwenyewe ni nani? Buibui jike ana nini? Jamani, niishie hapa au niendelee?
Niendelee. Kwa nini Mungu anamtaja buibui jike? Buibui jike ana nini? Kuna utafiti wa kisayansi umefanyika. Uko utafiti wa kisayansi umefanyika. Wamefanya research kuangalia kwa nini Mungu kamtaja buibui. Na buibui mwenyewe aliyemtaja ni buibui gani? Huyu buibui jike yukoje? Walivyochukua tafiti wakaangalia buibui wote duniani. Ukiyaona yale mabuibui makubwa manene, yale ndio majike yale. Na wale buibui wembamba, buibui mnamjua eh? Buibui anaitwa nini Kirundi? Nini? Chande chande. Tande tande. Tande tande. Ndo buibui huyo. Spider. Sasa ukiona yale mabuibui makubwa yale, ndio yale manamake. Na yamekuwa makubwa, Allah ameyapa material. Ile nyumba unayoiona vile vinyuzi vinavyotengenezwa vile vinyuzi anayetengeneza ni mwanamke. Yaani maisha ya buibui, anayetengeneza nyumba ni nani? Mwanamke. Kwa hivyo akishatengeneza nyumba, na Allah amejalia maisha ya buibui, maisha ya tande tande, chakula na maisha yao yanapatikana wakishajenga nyumba. Ile nyumba ukijenga ni mtego wa chakula na kila kitajio. Kwa hivyo wakishajenga nyumba, mwanamke ndio huwa mfalme. Mwanamme huwa anaenda kuomba ufadhili, anamuomba yule mwanamke aishi pale, kwa sababu yeye hawezi kujenga nyumba. Kwa hiyo akiishi pale, yule mwanaume Kiswahili anaitwa Mario. Mnawajua wale wanaume wanaopenda kulelewa na wanawake? Maisha hayo umeyaiga kwa buibui. Anakuwa nani? Anakuwa Mario, anategemea msaada, kwa sababu akikaa pale inabidi ajipendekeze pendekeze kwa yule mwanamke asije kufukuzwa, kwa sababu akifukuzwa atakwenda kuishi wapi? Anakuwa sio tena kiongozi, badala ya arrijalu qawwamuna anakuwa annisai. Maisha yanakwenda ya buibui hayo, nakupa mfano wa buibui tu. Maisha yanakwenda, ikitokea buibui yule wamekaa wakakosa chakula siku mbili tatu, maisha ya buibui yalivyo, lile buibui jike si kubwa, huwa likipata njaa, likiona hamna namna ya kufanya, cha karibu chakula ni kitu gani, huwa anakamatwa yule mwanaume, anauawa, alafu analiwa. Ukiangalia maisha ya nje ya kuifuata Qur'ani, nyumba nyingi wanaokufa na kuuawa kwenye majumba hayo huwa ni wanaume, wanabaki wanawake. Nyumba nyingi ukifuatilia nyumba kwenye maisha haya ambayo Mungu hana nafasi, utakuta wanawake wanaongoza kwa kuwaua wanaume kwa ajili ya mirathi. Unakuta nyumba zile wanakaa, ukiangalia nyumba hii baba mzee fulani shafariki, mzee fulani, lakini wake wao wapo. Sijui mnanielewa vizuri nyinyi eh? Eh? Ndio maana Qur'ani imesema hivi alhabibi kule mwisho, wa tilka al-amthalu nadhribuha linnas wama yaqiluha illa alalimun. Hii ni mifano tunawapigia watu, lakini hawawezi kujua isipokuwa wenye elimu. Elimu ndio hiyo. Sasa ikitokea hakuliwa yule dume, ina maana hakuuawa, lakini mwenye mamlaka, mwenye nguvu, si ndio mwanamke? Wakizaa watoto, huwa kwa kawaida ya maumbile ya wanawake, mwanamke akizaa mapenzi yake anayahamisha, hampendi mwanaume, anaanza kupenda watoto. Sasa mwanaume huwa anaona wivu, yale mapenzi aliyokuwa anapewa zamani wanapewa nini? Watoto. Anaanza kuwa anawabuguzi na kuwasumbua wale watoto. Akianza kuwabuguzi na kuwasumbua wale watoto, yule buibui jike huwa anawaambia watoto wake, jamani, huyu mwanaume ni mwanaume suruali, sio kwamba anakusaidieni chochote. Huwa wanaungana mama, wanaungana na watoto wake, wanampiga yule baba mpaka wanamuua. Wakishamuua, ile nyumba inabakiwa anatawala nani? Kamathali lankabuti, watu ambao wanaongozwa na muongozo usiokuwa Qur'ani, maisha yao yanafanana na maisha ya buibui jike. Ittakhadhat baitan, aliyejenga nyumba akatengeneza mfumo wa maisha.
Allah akasema wa inna auhana albuyuti. Auhana ni ismu tafdhil, yani kama kuna maisha yana matatizo mengi sana ni maisha ya nani? Lau kanu yaalamun. Kwa kuwa buibui jike ndo katengeneza mfumo wa maisha, atakuwa na tabia za kike, mwoga, hana ujasiri, haoni mbali. Nyumba ambayo ndani mlezi wa nyumba hiyo ni mwanamke, usishangae kuwaona watu hawaswali, wanatembea uchi, wanao vijana watavaa heleni, watasuka nywele, watakuwa walevi, kwa sababu ndani hayuko nani? Nyumba ambayo haina mwanaume ndani huwa ni nyumba ambayo haina nguvu, yaani watu hawaiheshimu wala hawaiogopi, kwa sababu sheria zilizopo ndani ni sheria laini, usimamizi wake ni dhaifu. Sasa Allah anasema hivi, sheria mnazozipanga nyinyi wanadamu kuyaendesha maisha yenu, hizo mnaziona bora mkaiacha Qur'ani, zinakufanyeni kuwa dhaifu kila siku. Ndio maana dunia kila siku haishiwi matatizo, magonjwa, uchumi, hali ya hewa, uhusiano mbaya, mambo yamezidi ya zinaa, ulevi. Kila kukicha nyinyi matatizo yanaongezeka. Kwa sababu gani? Sheria mnazofuata ni sheria za kike ambazo zinakuleteni matatizo siku hadi. Ndio maana leo unaiona dunia kwa sababu imeacha muongozo wa Qur'an, inafata muongozo wa kupanga watu. Allah ameuita ni muongozo wa kike. Leo dunia kila siku ina matatizo. Allah ndo akasema wa inna auhana albuyut, hakika nyumba yenye matatizo mno, la baitul ankabut, ni nyumba ya buibui, laukanu, kama nyinyi mnajua. Maana ya kwamba wanadamu duniani wanapoishi wakifuata sheria zisizokuwa za Mungu, hawataki kufuata kitabu cha Mungu, hawafuati mafundisho ya Mtume Muhammad, usitegemee watapata nafuu ya maisha. Kila siku matatizo yataongezeka. Ndio maana unaona leo tunasali hapa, lakini na tunaomba dua, lakini wallahi nafuu ya maisha haiji, bali dhiki ndio inaongezeka. Uongo kweli? Hapa kuna wengine tunasali wanauguliwa majumbani, wala hawajui watawatibu vipi wagonjwa wao. Wengine wanadaiwa kodi za nyumba hapa, wengine hawajala hapa. Kila mmoja hapa na matatizo, na kila dua tunazoziomba hatuzitusaidii, ni kwa sababu ya kufuata mwongozo usiokuwa wa Mungu. Tukitaka tusalimike Waislamu duniani, heshima yetu na thamani yetu na dini yetu ni kufuata nini? Qur'ani ndio mwongozo ulio sahihi. Lakini hawatoifuata watu Qur'ani. Kitabu cha Qur'ani kinafuatwa na watu wenye, yaani usishangae watu ukaona siku hizi hata kusoma Qur'ani hawasomi. Qur'ani inahitaji akili bwana. Ukiisoma hivi huna akili utaona inakuchosha. Maana yake huiwezi kuiona maana, utakuwa unaona tabu. Mpaka uwe na akili ndio ukisoma utakuwa unaelewa maana yake, ala ala, na utakuwa unasikia raha na furaha kuisoma Qur'ani. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na akili. Na hii dunia tumekuwa ni watumwa wa akili, wanaitwa Kiarabu, Kizungu inaitwa mental slaves. Brother, unasikia vizuri? Yaani sisi wote tumefanywa kuwa ni mental slaves, ni watumwa wa akili. Yaani leo tunaishi vile wanavyopanga watu, sisi kazi yetu kufuata tu, hatufuati Mungu. Yaani kila mtakachoambiwa nyinyi mnafuata, kwa sababu mnawasikiliza watu, wala hamna uhuru wa akili yako kufanya kazi. Watukufu Waislamu, niwe nimechukua somo hili dogo, fanyieni kazi. Kwanza nikupeni tiba moja kwa msaada. Hii darasa najua ni nzito imeingia ya akili, na wote tu ni effective, na mimi naizungumza hapa na matatizo ya akili pia, yani sina salama, kwa sababu adui yetu ametudhibiti kila nyanja. Lakini tiba za akili ni hizi, tiba za akili ni hizi. Kwanza chukua asali mbichi na uwe unakunywa asali hiyo usiku. Ikifika na 7 usiku, 8, ukilala ukaamka mpaka 9, kile kipindi cha qiyamu laili, ukiamka chukua kunywa asali vijiko hivi, lala. Mtume kafundisha ni tiba ya kusafisha uchafu kwenye nini, ili yale ya maana ya mazuri yaingie, yaonekane na thamani, uweze kutafakari, akili yako ifanye nini.
Humu ndani jamani, nani ana wake wawili? Hakuna mtu. Nani mwenye wake watatu? Hamna mtu. Mimi hapa na wake wanne. Kwa nini hawatu hamuowi? Uwezo wa akili mdogo. Mtafikiria na kutukaneni, sikilizeni tafsiri yake. Mtasema huyu jamaa anatutukana. Kwa nini Qur'ani ilianza kusema fankihu ma taba lakum minan nisai, oweni wawili, watatu, wanne, mwisho ikasema mkishindwa tena. Kuna hii ni nasihu imefutwa, na iliyofuta hii mansuhu imefutwa hii, na iliyofuta sura hiyo hiyo aya 129 Allah anasema walan tastati'u an ta'dilu baina nisa. Aya hii inasema mkishindwa wewe ni huyu mmoja. Ni aya ya pili, aya 129 Allah anasema uadilifu msiufanye, oweni wawili. Anakataza sasa, msibakie na kahoja, uadilifu bwana tabu. Atoeni uadilifu. Kweli hamwezi kufanya uadilifu, oweni wawili watatu. Amri ya Mungu ni kuoa wawili watatu. Watu kinachowashinda ukishakuwa na wake hawa, akili inapata moto, kwa sababu wanagombana kutwa kucha. Wakiwa na familia, huyu kumchongea huyu, anamgombanisha huyu. We kazi yako kutwa kucha, utakuwa kazi yako ni kuhami. Ukiongeza watatu hivyo hivyo, yani wewe unakuwa una kazi, haupumziki kiakili. Kichwa yako inafanya kazi masaa 24 kwa ajili ya kuhakikisha familia yako hii yote inakuwa kitu kimoja. Ukiwa na mke mmoja, ukiona anakusumbua, unaweza ukaamua tarudi saa 4 usiku, saa 5 nitalala, tamkuta amelala. Asubuhi saa 11 nikienda msikitini sinaondoka, sirudi tena. Ina maana umeepukana naye, si ndio eh? Lakini ukiwa na wake wengi, shida zao, matatizo yao, kesi zao, na wao kugombana ndo haki sheria yao. Kila siku wewe unatakiwa uamue kesi ili uweze kuifanya familia ikae sawa sawa. Unahitaji nini? Fahamu mchezo nini wewe? Ndio maana leo watu wanasema mimi sitaki stress bwana, mke wa pili wa nini bwana? Utapasuka kichwa bwana. Ni kwa sababu uwezo wa kufikiria ni mdogo. Usifikirie kufikiria ni jambo dogo. Wanasema hivyo wazungu, thinking is one of difficult task. Kufikiria ni kazi ngumu sana. That's why very few people involved in it. Kufikiria ni jambo gumu mno, ndio maana watu wachache wanaofanya kazi ya kufikiria. Kuna watu wanaitwa ma think tank, wanaofikiria mambo, wanapata vipala mzee, nywele zinanyonyoka kwa kufikiria. Usifikiri mchezo, kufikiria ni kazi ngumu, na ndio maana Qur'ani inasema mtu akikaa anafikiria muda wa dakika hii anafikiria dini ni bora kuliko aliyefanya ibada miaka 100. Usione kila kitu unachokiona humu ndani kimekuja kwa kufikiria. Hii inayozungumza watu wamefikiria, si ndio eh? Hii zuria watu wamefikiria, rangi watu wamefikiria, hii na ni mahesabu matupu. Hakuna kitu ambacho kimekaa humu ndani watu hawajafanyaje. Sasa ukijiona upendi kuumiza kichwa, sehemu ya kukusaidia wewe uwe unajipa mazoezi ya kufikiria ili uweze kupambana vizuri na changamoto zako, huwa ni wake. Ukishakuwa na wake wawili watatu, wanakukeep busy akili yako. Akili yako inakuwa kila siku, utake usitake, itashughulishwa tu. Kwa hiyo hatimaye utazoea. Ukishazoea ndo kama hivi unavyoona mimi na wake wanne wapo, bado naendesha gari, nagombana na trafiki, mabarabara napanda nashuka, kazi ya dini nafanya, elimu ninasoma, vitu vyote vipo kwa sababu akili imenyoshwa. Sijui mnanielewa vizuri Waislamu? Hivi sasa akili watu hatuna. Mwenyezi Mungu atujalie. Nimemtaja mmoja eh? Asali. Sheikh anasema malizia tiba za akili. Ukitaka kuwa na akili kwanza tumia asali usiku saa 8. Na ukitaka kuwa na akili soma Qur'ani katika ule muda ambao umesibu uliosuniwa na Bwana Mtume Muhammad. Uko muda maalum baada ya salatul fajri, umeelewa vizuri? Na usiku uwe unapata aya 2-3 unasoma kwa utulivu. Aya 2-3 tu unasoma. Uwe ni msomaji wa Qur'ani na mtumiaji wa nini? Zile takataka na uchafu kwenye akili yako.
Allah atakuondolea na inshallah utajiona uko sawa sawa. Lakini ukiwa una bahati mbaya usifuate taratibu hizi, usije ukashangaa ukajiona wewe siku ya kiyama uko pamoja na watu wa motoni. Kwa maana bahati mbaya watu wasiokuwa na akili duniani ndio huwa wanajiona wana akili. Uongo. Ukikutana na watu wenye akili hata ukiwa darasani tu, wewe umesoma shule, wale wasiokuwa na akili ndio huwa wanakaa mbele. Uongo kweli? Alafu yale magenius utakuta yamekaa nyuma, majitu yenye akili. Hata kwenye mikutano hii wale unaona wanatia kimbelembele ndio wale brain zao, na kuna majitu mengine yametulia yuko pembeni. Unaweza kumkuta mtu msikitini hapa anakaa pembeni, yeye anatazamaga mambo, unaweza kufikiri fala, kumbe kichwa inafanya kazi. Kwa hiyo bahati mbaya pia mtu asiyekuwa na akili huwa anajiona ndo ana akili kuliko. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na akili. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie tuifahamu Qur'ani, tuifahamu mafumbo ya Qur'ani, na tumuombe Mwenyezi Mungu aturudishe katika maisha yetu tuifuate Qur'ani, kwa sababu hatima yetu iko ndani ya Qur'ani. Tukitaka maisha mazuri umati Muhammadi, maisha mazuri yako kwa kuifuata nini na kwa kuiacha Qur'ani, ndiyo maisha yanazidi kuharibika na kuwa mabaya. Nimalizie kwa maneno ya Umar ibn al-Khattab. Umar alisema, nahnu qaumu a'azzana Allahu bil Qur'an, sisi ni umma tulitukuzwa na Allah tukawa bora. Ummati Muhammad tumekuwa bora sana, sio kwa ubora kwa sababu ya kabila zetu, rangi zetu na mali zetu. Ubora wetu na heshima tuliopewa imetokana na nini? Na Qur'ani. Wa idha tarakna alqur'ana adhallana Allah, siku tukiiacha Qur'ani tutadhalilika. Siku Waislamu tukiiacha nini? Ndio unaona leo Waislamu dunia nzima wamedhalilika, wanyonge watu, imekuwa dini tena sio kwa yenye thamani, ni kwa sababu tumeacha kuishi kwa kuifuata Qur'an. Kwa haya machache nitaruhusu maswali mawili mpaka matatu ili niendelee na mambo mengine. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Wote kwa wamenielewa vizuri, ndio maana maswali hakuna. Lakini pia inawezekana kwamba wote hawajakuelewa hata mmoja, ndio maana hawawezi kuuliza swali. Sasa sijajua nichukue lipi.
Chukua la kwanza hili.
Niulizeni swali, kama swali hakuna tuombe dua.
Chukua swali maalum.
Omba dua, malizia. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbana ja'alna sabura waj'alna shakura waj'alna fi a'yunina saghira wa fi a'yuni nasi kabiran wa 'aziman wajihan wa sayyidan wa mahbuba waj'alna anka radhiya wa 'indaka mardhiya. Allahumma rabbana in a'zamta an tu'adhibana fakharan faman ana, wa in rumta an ta'fu 'anna fashanuka hakadha. Allahumma la malja wa la manja minka illa ruju'u ilayka, fa inna ashku ilayka dha'fa quwwati wa qilati hilati وقيلت حيلتنا فرفعنا سيدنا وارزقنا ولا تضعنا إنك على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين، آمين، والحمد لله.